Mheshimiwa Idi Kassim Idi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na ongezeko la kodi na ushuru mbalimbali wa halmashauri katika sekta ya madini hapa nchini, na hivyo kupelekea kuongeza gharama kubwa za uzalishaji kwa wachimbaji wadogo wadogo na kupelekea wachimbaji wadogo wadogo kutafuta njia mbadala ikiwemo hata kukwepa kodi. Nini kauli ya serikali katika kuhakikisha ya kwamba inaondoa 1% ambayo hutumika kama ada ya ukaguzi kwenye 7% inayokusanywa kama mrahaba, ili iache 1% kwenye halmashauri zetu na halmashauri iweze kuondoa kodi na ushuru hizi ili iondolee wachimbaji wadogo wadogo mzigo mkubwa ambao unawakabili? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba radhi, sikumsikia vizuri pia sikumuelewa, naomba alirudie swali lake.
Mheshimiwa Kassim, rudia tena swali lako.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na ongezeko la kodi na ushuru mbalimbali kwenye halmashauri zetu na hivyo kupeleka katika sekta ya madini na hivyo kupelekea kuongeza gharama za uzalishaji kwa wachimbaji wadogo wadogo na kupelekea wachimbaji wadogo wadogo kutafuta njia mbadala na ikiwemo kukwepa kodi. Sasa nini kauli ya serikali katika kupunguza 1% ambayo hutumika kama ada ya ukaguzi kwenye 7% inayokusanywa kama mrahaba, ili 1% ile iweze kubaki kwenye halmashauri zetu na halmashauri ziweze kuondoa kodi na ushuru huo ambao ni mzigo mkubwa kwa wachimbaji wadogo wadogo? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kassim, mbunge wa Msalala, kama ifuatavyo. Tunao wachimbaji wadogo wadogo kwenye sekta ya madini ambao serikali kupitia wizara yetu ya madini imejielekeza katika kuhakikisha kuwa majukumu haya wanayotekeleza kila siku yanawaletea tija kwenye shughuli zao za uchimbaji. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge amezungumzia tozo mbalimbali kwa wachimbaji wadogo zinazoandaliwa na Wizara ya Madini pamoja na TAMISEMI. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tumfahamishe kwamba sasa hivi tunalo zoezi la kufanya mapitio ya aina zote za tozo zinazotolewa kwenye halmashauri zetu kupitia wizara za sekta ambazo zinagusa sana wajasiriamali wadogo wakiwemo wafanyabiashara wadogo wadogo ambao pia kwenye sekta ya madini kuna wachimbaji wadogo. Kwa hiyo mapitio haya ambayo bado yanaendelea na yatakamilika baada ya muda mfupi, na kwa kuwa leo limetolewa swali hili, basi nataka nimwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba tunaendelea kufanya mapitio na tutakapokamilisha, naamini hili pia tutalichukua kuwa sehemu ya ushauri ambao tutaufanyia kwenye mabadiliko hayo ili kuweza kuwafanya wachimbaji waweze kutekeleza majukumu yao. Kama wanapaswa kulipa kodi, basi tuitambue kodi hiyo, na halmashauri pamoja na Wizara ya Madini nao tujue mapato yao yatakuwaje. Hayo ndio majibu ya msingi.
Asante.